Macho yangu, macho.
Mi siwezi hicho kitu, yani siwezi kukubali kabisa. Yani kama ni kusaini, msaini wenyewe. Wazazi washakataa kabisa hichi kitu. Mi siwezi, yani siwezi kukubali. Sainini wenyewe, mi sitaki.
Maskini macho yangu, macho pole sana macho yangu, macho.
Nadhani ulikuwa hujajipanga vizuri kuhusiana na kufanya hii biashara. Wakati mwingine utakapokuwa tayari, nadhani namba zangu unazo, tunipigia simu.
Au subiri nikambembeleze. Mahuna. Yeah. Yeah. Ooh. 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 Yeah. Maskini macho ya
Kaka, yaani mimi nishajua kama wewe ni mtu mbaya, kwa sababu ile asubuhi mara tu baada ya kutoka pale na yule mteja nilisikia kishindo cha risasi. Ina maana ulimuua dada yangu Asia, na mbaya zaidi hutaki kutangaza msiba wa dada yangu. Ni kipi hasa ambacho wewe unakitaka kaka?
Yeah. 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 Lipi kosa langu nimeikosea dunia nini? Nazibiwa, napitia mateso. Lipi kosa langu? Sijui, sijui kosa langu. Dunia ilishabadilika, watu ukiwakosea wanalipa kwa kuua.
Mjomba, nimekuja nyumbani sijakuona. Mimi nilipatwa na matatizo.
Juli,
Abe,
ulipatwa na matatizo? Kwani ulipatwa na matatizo gani? Mbona sielewi?
Mwenda ni mtu mbaya sana. Baada ya kujua siri zake za mauaji, aliniteka msituni. Bahati nzuri nilimtoroka.
Ina maana kumbe Mwenda ndiye chanzo cha matatizo yote. Siku hizi zote wana kijiji tunaambatana nao kwenda kukutafuta msituni, kumbe Mwenda ndiye aliyokuwa amekuteka. Hakika lazima alipe katika hili. Mwenda ni mtu mbaya. Kwani Juli, wakati amekuteka haukuweza kuona watu ambao anashirikiana nao hata kwenye mawasiliano ukasikia sauti ya kwenye simu haukuweza kuigundua eh?
Nilisikia akiwa anaongea na simu. Huyo mtu alikuwa anasema hivi, muue huyo mtoto, ndio chanzo cha kujua siri zetu, lakini huyo mtu sikumfahamu.
Pole sana mdogo wangu, yaani umekumbana na matatizo mazito sana ukiwa bado mtoto mdogo. I say ni hatari sana, lakini huyu Mwenda lazima ashughulikiwe. Mimi niko na raundi raundi, naenda kuangalia maeneo yetu hapo, tuna hekari kama 17, nadhani mnazifahamu hapa kijijini. Lakini mbona umekuja unakimbia mdogo wangu? Changamoto ni nini? Ulikuwa unanitafuta mie?
Nilikuwa nakufuata wewe. Nilikuwa nataka kama baadaye unaenda hospitali, twende wote nikamuone Horohwa.
We Juli, Horohwa mdogo wangu si amefariki? Na kama kweli Wamemzuru watu wabaya. Kwa nini sipate taarifa kama mdogo wangu amepelekwa hospitali?
Baada ya kufika kijijini, nilisikia kwamba Horoho amepigwa na risasi, lakini Wasamaria wema walimchukua wakampeleka hospitali.
Sawa mdogo wangu, haina shida. Mimi ngoja nielekee nyumbani ili nijiandae na kwenda kumuona mdogo wangu hospitali. Mimi naona kwa wewe kwa siku ya leo acha, lakini tutaondoka wote kesho.
Kwa kesho siwezi kwenda kwa haya yote aliyonikuta. Kaka ameniambia hivi, anakuja kunichukua niende Mwanza. Pia kaka amesema nitaishi huko huko Mwanza.
Sawa mdogo wangu, lakini mimi nikutakia safari njema. Kama utaenda huko Mwanza, na kuomba uishi huko huko, kwa sababu huko kijijini kuna watu wabaya sana. Na pia nimpongeze kaka yako, amekuwa na muono wa kutaka wewe ukaishi huko mbali.
Maskini macho yangu, macho, pole sana macho yangu, macho, macho.
Shenzi zako we mtoto we. Bahati yako iliyo nzuri haujagundua kama mimi ni muuaji. Laiti ungetambua ningekuua hapa hapa. Horoho yuko salama? Hapa sasa mambo yameharibika. Sasa kule kote nilikomtupa, hawa Samaria mwema ni wakina nani na walimuonaje? Ina maana kumbe bora ningemtwanga hata risasi mbili sasa. Huyu mtoto mbona ana roho ya paka huyu? Sasa hapa nitafanya nisifanyavyo, niende kule hospitali ili niongee na madaktari tumuue haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu anaweza kawa ni chanzo cha kuniharibia mambo yote. Na si hivyo tu, kama itashindikana, basi nikibahatika kufika mle kwenye hodi nitamkiri mimi mwenyewe kimya kimya. Tena ngoja niwahi nikajifanye kama muuguzi wake. Safari ngoja niahirishe.
Ile simulizi waliosema eti siku za mwizi 40 leo naiona. Asiyesikia la wazazi dunia itamfunza. Oh, leo nayaona, dunia imenifunza jinsi ya kuishi na ulimwengu. Natamani nipate nafasi tena, kila ninapopita nahisi dunia inaniangukia.
Mahuna, watu wote wanakusema wewe kwamba una roho mbaya kwa sababu wadogo zako wewe, yule mdogo wako jini Horoha jini nani yuko vibaya, yuko hospitali kwa sababu walimpiga risasi. Wewe naye umekaa nyumbani tu au wacha kuwaza wadogo zako wako wapi?
Sawa, poa poa poa, nitaenda. Hapa naenda nyumbani kujiandaa niende. Yule ni mdogo wangu, hata mimi naniuma bwana. Dogo,
Fanya kweli sasa uende kumwangalia.
Dogo, achana na hayo maneno, ni ya watu tu wa kijijini humu, wana maneno mengi. Poa dogo, poa dogo, haina noma.
Haya.
Lipi kosa langu? Sijui, sijui kosa langu. Dunia ilishabadilika, watu ukiwakosea wanalipa kwa kuua na wanageuka